Basi usijali kipenzi changu Mwantumu, mimi nikirudi tu namwambia Bi Kachala, nipe talaka yangu. Chukua talaka yako tuachane, kila mtu afanye maisha yake. Nitaachana naye narudi kwako baby, umesikia eh?
Wewe Kitundu, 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 nakuita mara tatu. Kwa hiyo ndio umeamua kuja kufanyia umalaya huku kichakani eh?
Sasa kwani amejuaje kwamba tupo huku tena?
Mame hawa. Alafu wapo tu hata waogopi. Yani leo nakamulia mtu ndimu kwenye kishundu. Leo nakamulia mtu ndimu kwenye kishundu. Yani we binti huna woga, huogopi, huna wasiwasi kabisa. Umejificha huku na mume wangu, mume wangu wa ndoa. Unajisahau sana Mwantumu. Huyo ni mume wangu wa ndoa. Nina uwezo wa kukufanya kitu chochote kile kibaya kwa ajili yake. Naomba nikupe onyo mara ya mwisho. Sitaki kukuona na mume wangu mahali popote pale. Nikikuona tena, ama zangu ama zako. Kitundu, tuondoke. Kitundu, unataka kuondoka kweli? Kitundu, usiondoke. Na kuomba usiondoke na huyu mwanamke. Mimi niko tayari kwa lolote lile, kama ngumi zipigwe, kama ni unyambili situfanyiane huku huku msituni, lakini siko tayari kukuona unaondoka tena na Bi Kachala. Nakupenda sana we mwanaume. Nakupenda. Mimi niko tayari kwa lolote. Kitundu haondoki hapa. Haondoki Kitundu. Eti Kitundu haondoki. Hivi kanajiamini nini haka kadada? Kanajiamini nini haka kabinti? We Kitundu, huyo binti anakusapuza. Huyo binti anakupaka matope kwenye kishundu, anakupoteza vibaya mno. Wewe umeolewa, eti umeolewa. Wewe umenioa mimi. Wewe ni mme wangu halali. Nina uwezo wa kukuchukua kivyovyote vile kukurudisha nyumbani. Bado hatujapeana talaka, hatujaachana. Wewe ni mali yangu. Kitundu, tuondoke. Kitundu, kama tulivyokubaliana, hapa ni kumkazia mwanzo mwisho, hamna kuondoka na huyu bibi. Hakuna kuondoka na Bi Kachala, mpenzi wangu. Usikubali kuondoka tena. Hivi bado tu unataka kuendelea kuona mafedheha yanaendelea ndani ya nyumba? Uteswe, unyanyaswe, uingiziwe wanaume mbalimbali kwenye nyumba ambayo unaishi wewe na mwanamke wako. Huyo ni mwanamke au JIKE SHUPA? Hili ni JIKE SHUPA, usiende na huyu bibi Kitundu.
Na ni JIKE SHUPA kweli. Huyu mwanamke ni JIKE SHUPA, ananitesa mimi, napika, nafua nguo na wanaume ndani analeta, lakini mi nataka niende zangu nyumbani. Nimemisi kula milo 6 mimi.
Tuondoke mme wangu, achana na huyu binti huyu. Hana chochote cha kukupa. Hana chochote cha kukupa zaidi ya maneno matamu tu na kelele zake hizo kama kafyatika memory card mdomoni. Achana naye. Alafu wewe ni mme wangu halali. Huyo ni mchepuko kwa sasa hivi. Kwa hiyo nina uwezo wa kuwaitia hata watu hapa wakaja kuwakamata. Jamani, fumanizi!
Mwantumu, mi naenda zangu nyumbani kwa mama yangu Bi Kachala, mke wangu bibi kizee.
Kitundu. Kwa hiyo ahadi zote zile ulizokuwa unanipa zilikuwa ni takataka. Ni takataka mtupu, kwa sababu umeniambia kwamba hutarudi tena kwa Bi Kachala na hutaki kumuona tena huyu mwanamke. Sasa vipi, mbona kigeugeu? Wewe mbona unakuwa kigeugeu wewe mwanaume? Hebu kuwa straight basi, eleweka. Unarudi kwa Bi Kachala ama haurudi?
Kitundu, tuondoke.
Haondoki hapa.
Wewe tunaondoka.
Kitundu usiondoke.
Kitundu anaondoka na mimi.
Kitundu usiondoke.
Tuondoke Kitundu.
Hawezi kuondoka.
Lazima aondoke.
Unanichanganya sasa, mimi sielewi. Niondoke ama nibaki?
Tuondoke.
Baki futa langu.
Niondoke ama nibaki?
Tuondoke.
Baki futa langu.
Yaani hao wananikumbusha msemo wa wahenga unaosema kwamba mbwa wengi hupoteza miruzi. Miruzi inapotea kwa mbwa wakiwa wengi. Mbwa gani wa ajabu. Kwa hiyo mimi ni mbwa ambaye napotezwa na miruzi mingi. Mimi siwezi kupotea kirahisi. Mimi naenda zangu kwa Bi Kachala nikale milo 6.
Swadakta, tuondoke mme wangu, achana na hicho kipwipwi.
Aya.
Mame, Kitundu, kwa hiyo unaniacha kweli?
Mimi naenda zangu nyumbani.
Kitundu, nenda kadai talaka basi.
Huwezi kumlisha huyu, mwache.
Aku.
Jamani. Naomba unielekeze vizuri Zumbe, tena kwa ufasaha. Umelala wapi?
Bimlole, mbona unakimbilia kwenye kulala hali yangu? Si uniulize changamoto zilizonikumba huko. Nina changamoto mbalimbali ambazo zanikuta mie, maswaibu ambayo hayaelezeki. Uliza kuhusu maswaibu mke wangu, usiulize kuhusu kulala. Mtu alala hata mtaloni.
Ingekuwa ndo mie nimerudi asubuhi hapa ungeniuliza kuhusu maswaibu. Na kuuliza mzee Zumbe, ungeniuliza kuhusu maswaibu wewe? Yaani umeondoka hapa jana saa 8 mchana, unakuja kurudi saa 3 asubuhi. We mwanaume umelala wapi? Hakuna sehemu yoyote iliyokwajuka kuonyesha kwamba umepitia changamoto. Umelala wapi wewe?
Bimlole, mateso nayapitia mie sijawahi kuyapata toka nzaliwe na mama yangu mzazi katikati ya kisiwa cha Ngazija. Sijawahi kuyapata yale mateso. Mie nalala mtaloni mke wangu mie. Nalala mtaloni mie.
Mate, yani hujui hata kudanganya mzee Zumbe. Hujui kudanganya. Umelala mtaloni unanukia perfume. Tena unanukia perfume ya kike. Mshenzi mkubwa wewe. Umeondoka hapa jana ili shati limejikunja kunja. Leo umerudi hapa shati limenyoshwa pasi. Alafu unaniambia umelala mtaloni. Wewe usiniletee ujinga ujue. Umelala wapi mzee Zumbe?
Sauti hiyo Bimlole ndo inanivuruga, inakuja kuninajisi ubongo wakati, inanichanganya kisaikolojia. Punguza sauti mke wangu, aongea na mumeo. Mie sijalala mtaloni, mie nimechanganikiwa tu kukwambia mmelala mtaloni. La, sijalala mtaloni mie, bali nilikuwa nimechelewa kurudi nyumbani. Limvua lilikuwa linanyesha kubwa, nikamwa njiezeke mahali nipumzike, asubuhi niwahi kurudi nyumbani.
Majibu ya pili hayo. Mwanzoni umeniambia kwamba umelala mtaloni. Sasa hivi tena unaniambia sijui mvua ilikuwa inanyesha kubwa, umejiezeka mahali. Hapo mahali ni wapi?
Pale mmejezeka, si pale katika banda la kuku la mzee Tumbo?
Aha, kwa hiyo katika banda la kuku la mzee Tumbo ndo wanatoa huduma ya love bite shingoni, wananyosha na shati, mashati ya wanaume za watu, si ndio?
La haula, kwani nina love bite shingoni mke wangu?
Zumbe, niambie umelala wapi? Umelala wapi?
Jike shupa shu linanikondesha jamani.
Umelala wapi? Nani tena? Au Lushi karudi tena? Aiche, we nani unagonga mlango kama ngoma?
Aise, fungua mlango Mr. Sam hapa.
Mr. Sam, Pinky Boy.
Ya, ndo mwenyewe.
Niambie unataka nini mjomba, wakati Lushi kakisha kuelekeza kila kitu, mazingira yote unayajua.
We, hebu fungua kwanza tuzungumze bwana Shemtoi.
Tuzungumze kitu gani?
Fungua mlango tuongee kama wanaume bwana.
Ah, we bwana usinichanganye mimi. Lushi kasha kuelekeza kwamba kalimaindi futa, mimi sina cha mchango. Mimi nishakubaliana na Lushi kila kitu tushazungumza.
Lucy si yupo?
Kaenda kazini.
Namtaka Lucy basi.
Lushi kaenda kazini.
Hebu fungua mlango.
Lushi hayupo, kaenda kazini, niko peke yangu tu ndani.
Fungua sasa.
Sasa mimi nifungue mlango ili uniminye kizazi. Alafu kwanza mlango si upo wazi huo. Mlango upo wazi huo, sijaufunga.
Oya, nichape kibiliti au unafungua mlango?
Unalipua?
Nalipua ndio.
Ah, usilipue mjomba.
Nachapa moto.
Usilipue, mlango uko wazi huo, ingia.
Ingia, kumbe uko wazi.
Nataka kunigeuza mishikaki tena. Kumbe mama wa kambo. Nani mama wako wa kambo? Wewe hapo Stella, mamangu wa kambo, kipenzi kabisa, mpenzi wake na mjomba Nchumali, babangu mzazi. Mame huyu ndo tulikofikia huko Shemtoi. Yaani nimekufumania unanichiti, halafu haitoshi unaniita mimi mama yako wa kambo. Mimi ni mama yako wa kambo, si ndio? Mama wa kambo huyo, mpenzi wake na mjomba Nchumali.